Kwanza ningependa kuwafahamisha kwamba hisa ni kitu gani, kwa wale ambao ndio kwanza wanalisikia hili neno, sawa eh?
Hisa nini?
Hisa ni sehemu ya umiliki wa kampuni yoyote ile, ambapo ukiipata hisa ya kampuni fulani, basi na wewe pia unakuwa ni mmiliki wa ile kampuni. Lakini ukiachana na hiyo, hisa ni mali kama mali nyingine, kama ilivyokuwa gari, una gari lako, unamiliki kile cheti cha gari, basi ni kama hisa. Una kiwanja chako, ile pia ni hisa hiyo hiyo. Sasa kuna faida kadha kadhalika ambazo zinapatikana katika uwekezaji wa hisa za JATU PLC. Faida ya kwanza, mwanahisa anafaidika na gawio la kila mwaka kutoka kwenye faida itakayopatikana ndani ya kampuni.
Ya kwanza faida
Kwa mfano kama JATU PLC pale mwisho wa mwaka pale.
mwisho wa mwaka.
Ehe, ukiwa na hisa zako ambazo zinatoka ndani ya JATU PLC, basi mwisho wa mwaka kuna gawio lako
Wakati wewe umetulia nyumbani unafanya mishemishe zako za bodaboda, unafanya mama ntilie, lakini kule Jatu wanakukusanyia zile faida zote ambazo tumezipata kwa mwaka mzima, alafu wanakupatia gawio kwa raha zako.
kwa raha zako. Ndio, kwa raha zako. Lakini pia ukiwa mwanahisa atafaidika pale ambapo bei ya hisa itakapoongezeka katika soko la hisa la DSE.
Yeah.
Mfano mzuri labda umenunua hisa zako za 5,000 ambazo ni hisa 10, labda hisa moja ni shilingi 500.
5. Ndio.
Zikishaingizwa sokoni kutoka katika hii IPO ambayo JATU PLC wanaifanya, kwa mfano ile hisa moja ikapanda mpaka shilingi 3,500 kwa hisa moja.
Ndio. Ndio. Hisa moja kati unazo 10.
Ehe, hisa moja inapanda mpaka kwa shilingi 3,500.
Ehe.
Wao ukiangalia pale awali ulinunua hisa moja kwa shilingi 500.
500.
Sasa piga mahesabu pale, faida gani ambayo utaipata kwa kuuza?
3,500, 3,500 mara 10. Sio mchezo.
Sio mchezo. Kwa hiyo ni hela nyingi sana, uwekeze jamani katika hisa hizi za JATU PLC.
Sio mchezo.
Lakini faida nyingine ambayo unaweza kuipata ukiwa unamiliki hisa za JATU PLC, ukiwa na kile cheti cha hisa cha JATU PLC, kwamba wewe ni mmiliki wa kampuni ya JATU PLC, basi kile cheti ambacho unacho kinaweza kikakufanya ukawa ni mmoja kati ya wale watu ambao wanaweza wakapata mikopo bila hata kuulizwa wewe kadi yako ya gari yako iko wapi.
Ndio. Kile cheti. Ndio. Mzee bosi. Iko hapa. Wewe unaonyesha tu cheti chako cha Jatu, jamani, hichi hapa ni hizi hapa, nipeni mkopo, nataka hela.
Hiki hapa. Hisa zangu hizi hapa. Nipeni mkopo. Kwa hiyo ukipata tatizo lolote na unahitaji kwenda kwenye benki yoyote, kwa mfano NMB ama DCB pale, unapata mkopo bila kuulizwa chochote ukiwa na hisa za JATU PLC.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini ukiachana na hivyo, ukiwa na hisa hizi hizi za JATU PLC katika mradi ama miradi ambayo JATU PLC inafanya, unaweza ukawa mmoja kati ya wale watu ambao wanafaidika na masuala mazima ya kilimo cha JATU PLC.
Yao.
Kama inavyofahamika kwamba JATU PLC wenyewe mambo yao mengi sana yapo katika masuala mazima ya kulima, viwanda, masoko, mikopo, jenga afya, tokomeza umaskini.
Ya kulima, ndio wakulima ndio. Yaani viwanda, masoko, mikopo. Tunakwambia jenga maisha. Jenga afya, tokomeza umaskini.
Kwa hiyo ukiwa na hisa za JATU PLC, wewe ukienda katika sakosi yetu ya Jatu SACCOS pale unapata mkopo wa kilimo bila riba yoyote.
Ndio. Yote. Nimesemaje hapo?
Ukiwa na hisa za JATU PLC, ukienda katika sakosi yetu ya Jatu SACCOS, ukihitaji kukopa na nia ya kuingia moja kwa moja kwenye kilimo, unapewa ile hela bila riba yoyote, kwamba moja kwa moja wekeza kwenye kilimo.
Sakose. Kwenye kilimo, ndio. Karibu sana.
Kwa hiyo ni wakati wako ama wasaa wako wewe mwananchi ambaye unanisikiliza sasa hivi, kama upo katika sehemu yako ya biashara, upo katika pikipiki yako mwenyewe pale unasubiria mteja, basi anza kuangalia, jamani, hao wadada ambao wamevaa reflector hizi nyuma zimeandikwa buku 5 tu inatosha, wako wapi? Wazungumza nao, alafu moja kwa moja kuna masuala mengi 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 sana watapata kukujuza kuhusiana na JATU PLC na buku 5 tu inatosha.
Buku tano? Buku tano?
Inatosha. Inatosha.
DJ wangu buku tano inatosha tu na Jatu. Twenzetu.